Na mtazamaji wa DTV Online, ni kukaribishe tena leo ikiwa ni siku nyingine njema kabisa kunako exclusive interview kama mwendelezo wa mahojiano ambayo tumekuwa tukiyafanya kunako kanisa la Waadventista wa Sabato Majahida. Tulitoka kuzungumza na kwaya ya kanisa la Majahida na tuliweza kuwashuhudia wakizungumza mengi juu ya uinjilisti wao. Fahamu kwamba hapa tupo kunako mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi, na hapa ni Majahida, nje kidogo tu ya mji wa Bariadi. Langu jina ni Amos Donald ambaye nakuletea matangazo haya na mahojiano haya. Nyuma ya kamera yupo Rafaeli ambaye anahakikisha kwamba jambo hiki ama kipindi hiki kinakujia kwa uzuri kabisa. Kwaya za vijana ni moja ya kwaya ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi kunako makanisa mbalimbali na imekuwa ni chachu ya vijana kuhakikisha kwamba wanasalia kunako makanisa mahalia na kuweza kumtumikia Mungu. Nikualike sasa rasmi kwenye exclusive interview na mahojiano haya ambayo tupo nayo. Fahamu kwamba pia tuko na mwalimu wa kwaya hii ya vijana ambaye anaitwa Mr. Elias Yohana. Tutazungumza naye pia kama mwalimu namna gani anahakikisha kwamba vijana hawa wanakuwa katika uimbaji imara zaidi na wao wanakuwa wainjilisti waliokomaa kiimani vilivyo kabisa. Usisahau kusubscribe, lakini pia nifuate kwa jina la hilo la Amos Donald on Instagram. Karibuni sana watumishi. Kama mnafurahi punga mkono. Punga mkono hivi. Punga hivyo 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 yani. Madam, Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Wewe ni binti ambaye umetenga muda wako kumtumikia Mungu. Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwenye kwaya ya vijana?
Kwaya ya vijana inanivutia kwa kuimba, kwa kumtumikia Mungu kwa ajili ya uimbaji.
Una muda gani unaimba?
Na miaka 2.
Miaka miwili. Kijana ambaye anakutizama wakati huu anaweza anakuaga na mioyo fulani hivi, mimi siwezi sasa hivi mimi kujigawanyisha kuimba alafu huku tena natakiwa nifanye mambo yangu mengine. Wewe unagawanyishaje muda wako kuimba lakini pia na kukamilisha shughuli zako zingine?
Kumtumikia Mungu ni jambo zuri. Kwa hiyo najigawa kuimba na mambo mengine.
Unasoma?
Ndio.
Uko form ngapi?
Form 3.
Mshike sana elimu usimwache. Fanyaje? Kabisa kabisa. Kwa hiyo unaposoma pia na kuimba kwaya kumbuka kusoma kwa juhudi. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Kabla sijakuhoji umefurahi na kutabasamu, ndo raha ya kuwa mwimbaji wa kwaya bwana. Una muda gani unaimba?
Na miaka 2.
Miaka miwili. Kitu gani ambacho kilikuvutia hasa na kuamua kuwa mwimbaji?
Kitu ambacho kilinivutia kuamua kuwa mwimbaji, nilipenda sana kwa vijana ambavyo ilikuwa inatumika najimtumikia Mungu kupitia njia ya uimbaji. Ndipo na mimi nikaamua kumtumikia Mungu.
Changamoto gani ambayo ilijitokeza kwako na ikataka kukuangusha na kukukatisha tamaa kwenye uimbaji? Na maana tunajua kwaya za vijana zina mambo mengi sana sana.
Changamoto zipo, lakini tunamtegemea zaidi Mungu kwa sababu hata jambo ambalo amelianzisha lazima changamoto iwepo. Sasa lazima tunajaribu kupingana nazo hizo changamoto ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele.
Lazima kupingana na changamoto ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Mtazamaji wa DTV Online, ni kwaya ya vijana kutoka hapa Majahida. Ama hakika na wao wamesema hatuwezi kuwa nyuma. Mama zetu, bibi zetu wanaimba vilivyo kabisa, kwa nini sisi tusalie? Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote Bwana ni mwema. Wewe ni binti ambaye umejitoa kumtumikia Mungu katika uimbaji. Kitu gani unajivunia unapokuwa unamwimbia?
Yaani nilikuwa naimba kwa vijana, najivunia kuwa kuimba na wenzangu. Yaani nafurahi sana. Naomba Mungu anisaidie niendelee kuimba vijana.
Brother, Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Jacobo Elias.
Jacobo Elias. Una uhusiano wote na mwalimu wa kwaya Elias?
Mahusiano sasa hivi nilikuwa na mahusiano ya muda mrefu, sasa hivi nilikuwa nimepata changamoto Fupi ya dharura ya hapa na pale, lakini baada ya kuja sasa hivi nitafanya mawasiliano zaidi ili kusudi niweze kuwa pamoja na wenzangu.
Kabisa kabisa kabisa. Kitu gani ambacho unakipenda kukifanya unapokuwa unaimba kwenye kwaya ya vijana?
Kitu ambacho kinanifurahisha kuimba, yani kinanipa furaha kubwa ya kuimba kila ambacho nakiimba na Mungu anakisikia kwamba na mimi anazidi kunibariki kabisa.
Asante, asante sana. Mungu anazidi kukubariki vilivyo kabisa, vilivyo kabisa, vizuri kabisa. Brother, njoo, njoo. Simama hapa. Mambo vipi?
Safi tu.
Uko poa?
Poa poa.
Wewe ni mwimbaji wa kwaya ya vijana, lakini naamini kabisa ni mmoja wa viongozi wa kwaya ya vijana.
Okay. Yes.
Vitu gani ambavyo mnatarajia kuvifanya na mipango ya kwaya ikoje? Jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Jacob Karunde, ni mshiriki wa kanisa la Majahida SDA, pia ni mwimbaji wa kwaya kanisa Sauti ya Tatu pamoja na kwaya vijana. Kitu ambacho napenda kuwaambia wenzangu kama waimbaji wa kwaya vijana ni uimbaji lazima ujitume pamoja na kuomba sana. Changamoto ni nyingi sana katika kwaya za vijana. Kwaya nyingi zinakufa za vijana, lakini ukikuta kwaya za wazee sana hazifi. Unaona? Kwa hiyo katika uimbaji ni uinjilisti mpaka ujitume na moyo wako uwe mkunjufu, usiwe mwimbaji wa kubembelezwa, unaona? Kwa hiyo katika changamoto hizo zipo nyingi, lakini kwa wenzangu naomba niseme kitu kimoja.
Safi kabisa.
Wanakwaya, kama mnanisikia, kama mpo hapa, ni napenda kuambia kitu kimoja.
Wapo hapa.
Katika uongozi lazima kiongozi uwe na kitu ambacho kinaitwa maadili, uoneshe kwamba wewe ndo kiongozi katika kwaya. Kiongozi akiwa amelelema katika kwaya lazima ife, unaona. Na pia changamoto zipo kwa waimbaji. Na mahusiano ni kitu kibaya sana ambacho kinapeleka kwaya nyingi ili ziweze ziendelee kudumu, unaona.
Sawa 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 sawa. Alafu kanisa la Majahida mna bahati sana. Wazee wa kanisa wengi ni vijana. Mzee wa kanisa kokote uliko punga mkono. Safi sana, safi sana mzee wa kanisa. Asante sana kiongozi wangu, asante sana. Madam amevaa miwani kama ya kwangu. Madam amevaa miwani kama ya kwangu. Madam, Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Wakati wote.
Bwana ni mwema
Pendeza sana.
sana.
Asante. Unajua mnapokuwa waimbaji bwana, wakati mwingine sauti wanakuwa wanazitunza kwa ajili ya vocal. Kwa hiyo msishangae kusema asante ya sauti ya chini. Una muda gani unamwimbia Mungu na kitu gani ambacho unajivunia sana unapokuwa unaimba?
Ninapomwimbia
Jina lako kwanza.
kwa jina naitwa Happiness Tano. Nimejitoa kumwimbia Mungu. Ninapenda sana uimbaji. Ninazidi kumwomba Mungu aweze kunilinda na niweze kumtumikia kwa njia ya uimbaji.
Asante sana. Asante sana Happiness Tano. Asante sana. Mtazamaji wa DTV Online, ni mahojiano maalum kabisa na kwaya vijana Majahida. Naamini kabisa kwaya Majahida vijana wana malengo makubwa ambayo wanatamani kuyafanya na kuyakamilisha, na tutaweza kuzungumza na mzee wa kanisa pia kuona namna gani vijana hawa wanatimiza malengo yao ili kusudi na wao wajivunie zaidi uimbaji wao. Madam, hebu simama kidogo, simama kidogo. Najua vijana bwana, tukikaa sana mwishowe tutasahau mazoezi. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Jina lako nani na umeanza lini kuimba na kumtumikia Mungu kwenye kwaya ya vijana?
Kwa majina naitwa Janet Nshashi, ni mshiriki wa kanisa la Majahida. Mimi nilikuwa sio mwimbaji wa kwaya vijana, isipokuwa wamenivutisha sana, natamani kuwa mwimbaji wa kwaya ya vijana.
Amina. Kwa hiyo hapa tayari kuna kondoo mwingine anajiunga kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Usajili huu. Sawa. Kitu gani ambacho umejiwekea sasa kwenye nafsi yako kuhakikisha kwamba unamtumikia Mungu kupitia uimbaji kwa hali kubwa na usije ukaishia njiani?
Yaani kitu nilichojiwekea malengo kwa ajili ya kuokoa roho za watu ambazo ziko nje na wao watamani kujiunga katika uimbaji huu, Wakitamani pia kuwa kama waimbaji wale wa kwaya ya kanisa. Kwaya ya kanisa ina malengo makubwa, na sisi kama vijana tunatamani kuwa na malengo kama hayo. Tukishirikiana wazazi wetu wapendwa ambao ni wazee wa kanisa, akiwepo na mwalimu wetu ambaye atakuwa karibu nasi. Wazee wasikate tamaa kututia nguvu sisi vijana, sababu vijana ni shimo kubwa la pitapita katika hali ya kidunia. Ila Mungu yupo pamoja na malaika zake, atatulinda vijana, tutakuwa wenye nguvu zaidi kuwazidi hata wakina mama.
Akina mama, hivi mnakubaliana na hilo? Eti kwaya ya kanisa mtapigwa gipu na kwaya ya vijana? Eti kweli?
Hapana.
Waombe sana.
Wasipoomba sisi tuko mbele na tutaendelea kuboresha.
Hawa ni watoto wenu ambao wanatamani kutimiza ndoto na malengo ya uinjilisti ulio kamili kama ninyi wazazi. Ni namna gani sasa mnashirikiana nao kuhakikisha kwamba na wao wanatimiza malengo yao vilivyo?
Sisi hawa vijana ni watoto wetu na tunatamani sana na wao waendelee kulitukuza jina la Mungu kwa kazi ya uimbaji. Sisi kama wazazi tuko bega kwa bega nao pamoja kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze nao kupiga hatua kwa ajili ya uinjilisti wa uimbaji. Kwa kile watakachokipanga tuko tayari sisi kama wazazi kuwawezesha ili wafanikiwe. Ombi langu ninaomba kwamba Mungu wamuombe sana Mungu kwa kushirikiana na sisi wazazi, tutawasaidia kwa ajili ya kumuomba Mungu awawezeshe na waweze kuimarika katika uimbaji wao na wapige hatua kwa ajili ya uimbaji.
Asante sana mama, asante sana kiongozi. Mtakapokuwa mnahitaji michango ya kuwezesha kupata video, mwafate kwaya ya kanisa, watawasaidieni. Mwalimu wa kwaya, karibu hapa, karibu hapa mwalimu wa kwaya, mwalimu wa kwaya. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mambo vipi?
Ase, safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ni mwalimu wa kwaya ya vijana Majahida, na ni kitu gani ambacho unakizingatia sana kuhakikisha kwamba basi kwaya hii inasimama vilivyo imara na inakuwa ni moja ya kwaya bora zaidi kunako wilaya hii ya Bariadi na mkoa wa Simiyu kwa jumla?
Asante kwa majina naitwa Elias Yohana, ni mshiriki wa kanisa la Sima, ambapo kanisa hili lipo Bariadi hapa mjini. Kitu ambacho nachokizingatia kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Bwana ni kumtumikia Bwana kwa nguvu zote na kumtumaini Bwana kwa kila jambo, au Mungu kwanza katika maisha yangu yote ya utumishi.
Toka umeanza kuifundisha kwaya hii, mipango na mikakati ikoje kuhakikisha kwamba kwaya inatimiza malengo yake?
Okay. Tangu nianze kuifundisha kwaya hii, mipango tulio nayo juu ya kwaya hii ni kutoa video ambayo tunatarajia kuitoa mwaka huu ikiwezekana, Mungu asaidie.
Mpaka sasa hivi mmesharekodi audio?
Mpaka sasa tumesha rekodi audio, bado tu video.
Okay. Okay. Na mnatamani zoezi hili la video kufanyika mwezi gani na lini?
Okay, tunataraji kulingana na ruhusa kutoka kwa wazee wa kanisa, tunataraji mwezi huu wa 8 ikiwezekana au mwezi wa 9.
Okay.
Ndio.
Wito sasa kwa vijana wengine ambao wanakuwa na moyo mgumu, moyo wa jiwe kujitoa kumtumikia Mungu kwenye kwaya za vijana, ungependa kuambia kitu gani?
Ningependa tu kuambia vijana wenzangu mnaonitazama au mnaosikia sauti hizi, hii ni kwaya vijana ya Majahida, na hapo ulipo usizitumie nguvu zako kwa namna yoyote ile ambayo haimtukuzi Bwana. Ni aheri kumtumikia Bwana kwa njia zote na kwa nguvu zote. Sasa ni jambo la kumtumikia Mungu. Uzitumie nguvu zako kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya uimbaji. Mungu amekupatia karama, pengine ya uimbaji, pengine ya kitu chochote kile cha kwa ajili ya kuvuta kondoo kuja kwa Bwana. Uzitumie hizo nguvu ili kuwavuta watu kuja kwa Mungu.
Asante sana mzee wa kanisa. Karibu sana mzee wa kanisa.
Tunaamini kabisa malengo na matamanio ya kwaya ya vijana yatatimia, na tunataka tupate majibu hapa hapa kutoka kwa mzee wa kanisa. Mtazamaji wa DTV Online unayefuatilia mahojiano haya, tuko na kwaya ya vijana kutoka kunako kanisa la Waadventista Sabato Majahida. Tuko na mzee wa kanisa hapa. Mzee wa kanisa, Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Tumefuatilia mahojiano haya, vijana wapo na kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye kwaya za vijana kunako makanisa mbalimbali. Kwaya ya vijana inasimama lakini inakuja inapotea kabisa. Ninyi mikakati yenu ikoje kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaendelea kuwepo na wanatumika vilivyo shambani mwa Bwana?
Mikakati ambayo sisi tunayo, kwanza kwa majina nafahamika kama Emmanuel John, ni Kapagala, ni mzee wa kanisa hili la Majahida, tuko wazee wawili. Katika swala hili ambalo linahusiana na kwaya vijana pamoja na kwaya ya kanisa, tuko na mikakati mbalimbali, ndio maana mpaka kwaya yetu mahali ilipofika. Mikakati ya kwanza kabisa, tunahakikisha kwamba mahusiano yanakuwa mazuri, kwa sababu shida inapokuwepo katika mahusiano ndio chanzo cha kushindwa au kufanikisha katika swala lolote. Kwa hiyo tunahakikisha mahusiano yanakuwa vizuri kiroho. Wanapokuwa safi kiroho, tunahamasisha sana vijana pamoja na kwaya ya kanisa ni wao wajasiriamali ili kupata nguvu ya kuwezesha kazi ya Mungu, kwa sababu tunavyojua nyingi zinaanguka kwa sababu wanakosa nini? Kipato.
Wakati mwingine wazee wa kanisa wamekuwa vikwazo kwa vijana kutumika kwenye makanisa mengine. Kwenu hapa kukoje?
Sisi hilo halipo, ndio maana unaona mpaka sasa hivi kwaya yetu zinaenda vizuri. Kwa sababu tumeshaweka mipango, tunazungumza nao, tunapanga mikakati. Ndio maana nasema kwamba nguvu kubwa ya kuweza kufaulu kwa jinsi na mazingira yalivyo ni kuwekeza sana katika mambo ya kiroho, mahusiano, lakini kuwa wachapakazi, kwa sababu katika jambo lolote mnapokuwa na bidii ya kufanya jambo lazima matokeo yawe mazuri. Kwa hiyo sisi upande wetu ni tofauti, kama unavyosema makanisa mengi kweli yapo makanisa ya miaka mingi ambayo yamekuwa na kwaya lakini zinainuka zinafanyaje? Zinakufa. Lakini kwa historia fupi katika kanisa letu tumeanza, hatujarudi nyuma, tunazidi kwenda mbele. Ndio maana vijana wako karibu sasa kwenda kutoa video, wamefika kwenye audio, na kwaya kubwa wenyewe wanaenda albamu ya 3.
Kabisa. Mtazamaji, huyu ni mzee wa kanisa la vijana na tumemsikia akisema kwamba yeye anahakikisha kwamba vijana hawa wanakuwa katika malezi imara na bora kabisa, na wao wanasimama imara kabisa kumtukuza Kristo. Wito sasa kwa vijana wanaotutizama wakati huu pamoja na washiriki wengine ambao wanatufuatilia, ungependa kuambia kitu gani tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi hiki?
Asante sana. Wito wangu au neno la kuambia watu wanaonitazama na wanaotusikiliza ni kwamba wajikite sana katika neno la Mungu, kwa sababu ndio siri ya mafanikio. Ukikaa vizuri na Mungu, Mungu ndio anafungua kila jambo ambalo changamoto yoyote yeye ana ufumbuzi.